Kwenda kushuka na madhabahu
But today we're going to deal with the altar
za mizimu ya ukoo
of the ancestors of the clan.
ambayo kwa namna moja au nyingine imezuia mafanikio yetu, imezuia baraka zetu.
In one way or the other, it has obstructed our prosperity. It has obstructed our blessings.
Either tunajua au hatujui, lakini iko inatukamata.
Either we know it or not, but it grabs us.
Hawashughuliki na wokovu wako.
It doesn't deal with your salvation.
Unampenda Mungu, umezaliwa mara ya pili, umeokoka, vyovyote unavyosema, haiwapi shida, lakini wanajua wapi kushikilia.
You love God, you are born again in whatever you say. It doesn't give them a problem. But they know where to hold you.
Ukikutana watu wanakuambia niliombewa, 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 lakini baada ya muda fulani hali ikawa vile vile tena.
You meet people telling you that I was prayed for and the situation is the same again.
Ni kwa sababu wako wanaoshikilia, wanaoshikilia hatima ya maisha yako.
It is because there are those who hold on, that hold to the destiny of your life.
Hatima ya maisha yako iko kwenye afya.
The destiny of your life is in the health.
Hatima ya maisha yako iko kwenye uchumi wako, iko kwenye elimu yako, iko kwenye mahusiano yako.
The destiny of your life is in your economy, is in your education, is in your relationship.
Na maeneo hayo wanayajua vizuri adui zako.
And those places, they know them well as their enemies.
Wanaweza wakayashikilia na ukazunguka huko na kule, lakini usipate suluhisho lolote.
They may hold them on, and you go about, but you don't get any solution.
Tatizo sio kusema namjua Mungu, sio kusema nina kanisa langu, sio kusema nina msikiti wetu, sio kusema nina wokovu.
The problem is not saying you know God. It's not saying I have my church. It's not saying I have my mosque. It's not saying I have salvation.
Ni kuvunja chanzo cha tatizo.
It is breaking the beginning of the problem.
Ukijua chanzo cha tatizo, ukijua wapi kwenye limbuko, basi hapo ndipo pa kushughulikia.
When you know the source of the problem, when you know where it begins from, it is where to deal with.
Wapi kwenye shina, hapo ndipo pa kushughulika napo.
Where is the foundation? It is where to deal with.
Wewe ambaye wamekupa taarifa ya kwamba nguvu zako za kiume zina matatizo, mbegu zako za kiume zina matatizo, mirija yako ya uzazi imeziba, mayai yako hayakomai, haijalishi wapi wameweka mbegu zako za kiume, haijalishi wapi wameweka mayai kwenye mayai yako ya uzazi.
The ones who you're given information that your man ability, it has problems. Your sperm, they have problems. Your fallopian tube, they are blocked. Your ovaries are not big. Doesn't matter where they put your sperm. Doesn't matter where they put your ovaries.
Ninalojua ni hili ya kwamba Bwana leo atakupa nguvu mpya ya uzazi, ataondoa udhaifu, ataweka nguvu ndani yako.
What I know is this, that the Lord today will give you new power of birth. Will remove the weak and put power in you.
Vile visivyofaa ataviondoa, vitaweka vipya ndani yako, vitawekwa vinavyofaa ndani yako.
What is not fit will remove and put the new ones in you. The fit ones will be put in you.
Nisikie amen yako ya kishindo kama radi.
Let me hear your conquering amen.
Piga amen kama radi. Haleluya, haleluya. Biblia inasema kila jambo lina wakati wake chini ya jua.
The Bible says, everything has a season under the sun.
Kuna majira ya kulia na kuna majira ya kucheka.
There's a season to cry and a season to laugh.
Kuna majira ya huzuni na majira ya kufurahi.
There's a season of sorrow and a season to be joyful.
Majira ya kucheka kwako yamefika.
Your season of laughter has come.
Majira ya kulia yameisha.
The season of crying has ended.
Majira ya furaha yako yamefika.
The season of your laughter has come.
Majira ya huzuni yameisha.
The season of sorrow has ended.
Sema amen kama unaamini hilo.
Say amen if you believe it.
Hakuna madhabahu ambayo haina kuhani.
There is no altar that has no priest.
Nisikilize, kila madhabahu ina kuhani wake.
Every altar has its priest.
Sasa aina gani ya kuhani ina determine baraka zako, ina determine future yako.
What type of priest? It determines your blessing. It determines your future.
Kuhani wa madhabahu husika ana uwezo kuleta baraka kwako, lakini pia ana uwezo kuleta laana kwako.
The priest of the certain altar has ability to bring blessings to you, but he can bring curse to you.
Ana uwezo kuyachawia maisha yako, ana uwezo kuyalogoa maisha yako.
He can bewitch your life. He can deliver your life.
Kuhani gani ambaye amesimama mbele yako?
What priest is standing before you?
Na ulikotoka kule, madhabahu gani ambazo ulikuliamo?
And when you came out of there, what altars did you grow in?
Ulikulia kwenye madhabahu za aina gani?
What altars did you grow in?
Tunazaliwa wakati mwingine sisi wa miaka ile, unazaliwa ukilia tung'aa, unavishwa ilizi kwenye mkono, unavishwa kamba fulani yenye mafundo mafundo kwenye mkono,
We are born at times, those of those times, when you just cry, a charm is put on your hand. A certain rope with ties is put on your hand.
wengine nyeusi, wengine nyekundu, wengine tunavishwa kiunoni, wengine tunavishwa kama begi shingoni, tunatembea nalo mpaka linachafuka hilo.
Others are black and others are red. Others on the waist. Others as a bag on the neck and walk with it until it has been dirtified.
Lakini wengine tunazaliwa nyuma ya nyumba zetu tunakuta kuna tu vibanda vibanda ambavyo wazee wetu, babu zetu Walikuwa wanaingia mule na wanafanya ibada zao.
But when we are born, below our houses, we find there are tents that our elders and Fathers, they got in and they were making services in there.
Wakati mwingine wanamwaga vimichele michele, wakati mwingine wanaweka ndimu, wakati mwingine wanaweka sindano, wakati mwingine wanaweka vijisanamu vidogo vidogo, wakati mwingine wanaweka chumvi, na wanaweza kuweka mlango fulani wanaweka kanguo kakaniki, kanguo keusi au kekundu.
At times they were pouring rice. At times they were putting lemons. At times they were putting a needle. At times they were putting certain sculptures. At times they were putting salt. At a certain door with a red or black cloth.
Na wakati mwingine tunazaliwa tunapelekwa kwenye vile vibanda, wanatupeleka kwenye vile vibanda, wananuiza maneno kadha wa kadha, wanasema maneno kadha wa kadha.
And times we were taken to those tents on the back. When we were taken to those tents, they speak words at time from time. They speak words from time to time.
Tunapokuwa huenda tunakuwa bila kufahamu kwamba tulipelekwa wapi wakati tukiwa wadogo.
When we grow, we may grow without knowing where we were taken while we were young.
Kumbe zile roho ambazo tulikabidhiwa tukiwa wadogo ndizo ambazo zinaambatana sisi, zinaashiria mafanikio yetu, zinaashiria kushindwa kwetu, zinaashiria kufeli kwetu.
But the spirits that were given to us while we were young, they are the ones who go on with us. They show our prosperity. They show our failure. They show our failure.
Sasa nisikilize kwa makini sana.
Now listen carefully.
Hiyo ni mfano tu wa kibanda.
It is just an example of a tent.
Kuna wengine tunazaliwa tunapelekwa makaburini.
The others who are born were taken to the graves.
Unapelekwa kwenye kaburi la babu wa babu
You are taken to the grave of the great-grandparent.
na unasogezwa kwenye kichwa chake kule alikolazwa wakati anazikwa.
And you're taken to the head where he slept, while he was buried.
Wakati mwingine zitamwagwa na pombe na wanasema tumekuletea mjukuu wako, tumekuletea kitukuu chako, tunakukabidhi, tunaomba ukalinde haka mpaka kue.
At times alcohol was spilled on. And say, we've brought your grandchild here. We've brought your great-grandchild here. And we're bringing him to you. We ask you to secure him until he grows.
Unajua mama yake alivuka muda mrefu bila kupata mtoto.
No, your grandfather will spend a long time without getting a child.
Sasa wale wazee wetu, anaweza kawa ni baba au mama, babu au bibi, wanatulifisha zile roho pasipo sisi kujua.
Then those grandparents, it can be the father or the mother, the grandmother or grandfather, they make us inherit the spirit without us knowing.
Na tunakuwa kwenye maisha, tunafaulu mitihani darasa la 7, tunahamishwa shule, tunakwenda kusoma mkoa mwingine, tunamaliza mkoa tunakwenda mkoa mwingine.
And we grow in life. We pass in the standard 7 and 9. We shift from school. We go and study in another region. We go to another region.
Unajikuta unafanya degree yako ya kwanza labda Uganda au Marekani, lakini zile roho hujazivunja.
While you're doing your first degree in Uganda or in America, but you've not broken the spirits.
Unaingia katika mahusiano ya ndoa, ni vurugu tupu huko ndani, ni mapambano huko ndani.
You get in relationship of marriage. It is disaster within. It is disaster in him.
Una masters yako nzuri, sio degree moja, masters degree mbili, lakini kazi unayoifanya haikupi chochote, au haupandi cheo, au unatafuta kazi haupati miaka na miaka.
You have your good masters. Not a degree, 2 degrees. But the work that you do, it doesn't give you anything. Or you're not lifted up in life. Or you look for a job and you don't get in years.
Wakati mwingine una PhD lakini hakuna ambacho unapata.
At times you have a PhD, but there's nothing that you get.
Mungu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Elimu yako inakuwa haina faida.
Your education has no benefit.
Unaoa na kuacha, unaoa na kuacha, au unaolewa na kuachika, unaolewa na kuachika.
You marry and let go. You marry and divorce. Or you're married and divorced. You're married and divorced.
Hautulii na mwanaume mmoja na haujui kwa nini.
You're not settled with one man. And you don't know why.
Unahangaika na kuhangaika.
You struggle and struggle.
Wacha nikwambie kitu hiki.
Let me tell you this thing.
Hii ni siri naiongea katika Ufunuo.
This is a secret I'm talking in Revelation.
Kuna madhabahu iliyokuwa imekushikilia kule nyuma.
There is an altar that was holding you backwards.
Kuna madhabahu ambayo imeshikilia ukoo wako.
There is an altar that is holding your clan.
Na hiyo madhabahu hakuna awezaye kuivunja isipokuwa ni Yesu mwenyewe mwenye nguvu.
No one can break that altar except Jesus himself that is powerful.
Yesu anaposimama na masihi wake akisema na bomoa, Yesu hashindwi, anabomoa.
When Jesus stands with his anointed one and he says, I break it, Jesus does not fail, he breaks it.
Na leo yuko tayari kubomoa madhabahu mbaya juu yako.
And today he is ready to break the altar upon you.
Sikia nikwambie kitu hiki.
Let me tell you this thing.
Nilikutana na mama mmoja, anasema, mtumishi wa Mungu, nimeolewa na wanaume watano.
I met a certain woman. Said, man of God, I'm married to 5 men.
Hivi ninavyoongea sina mume.
As I speak, I don't have husband.
Yuko wa sita amekuja.
There's the 6th one that had come.
Nimekuja kuuliza ametoka kwa Bwana au la.
I've come to ask, has he come from the Lord or not?
Unisaidie.
Help me.
Nikamwambia walikuwa wanakuoa, walikuwa wanakuchezea, wanakuacha?
And today, were they marrying you or playing with you and leaving you?
Anasema hapana, walikuwa wanatoa mahali kabisa wote.
Say, no, they were paying dowry completely.
Na wote wakifia kuniacha wanakwenda mahakamani, tuna divorce kabisa.
When they thought leaving me, they went to the court and divorced completely.
Kisheria kabisa.
In law completely.
Na wazazi wanaridhia kuachana. Nikamuuliza kwa nini?
And I asked her why.
Anasema ilikuwa nikiingia ndani, kwanza namuona mwanaume kama litakataka fulani.
He said, when I got in, I saw a man as a certain debt.
Naliona wakati mwingine kama lidudu.
I saw him as a man.
Yaani mpaka najiuliza huyu mimi nilimpendea nini?
And I asked myself, why did I love him?
Alafu mimi nakuwa na hasira dhidi yake.
And I'm with anger within him.
Alafu naanza ukorofi mle ndani.
And I start disaster within.
Anasema wa mwisho huyu alikubali vituko vyangu vyote.
The last one, he accepted all my behaviors.
Anasema nilipoona aniachi, anasema nikaamua kumpikia wadudu, mboga ya wadudu.
When I saw him not leaving me, I decided to cook insects for him.
Anasema niliokota okota wadudu wadudu, wachafu wachafu, mende na takataka zingine, afu nikapika.
I picked up insects, dirty ones, cockroaches, and I cooked them.
Alafu yeye ametoka kazini na njaa.
He came from work and he was hungry.
Nikamfunikia.
And I clothed him.
Nikamwambia karibu ule.
And I said, welcome to eat.
Anasema ngoja nikaoge kwanza.
He said, let me bath first.
Kwa hiyo alienda mwanaume kaoga, kajiandaa, kavaa vizuri, amekaa sebuleni.
He went bath and prepared himself. He was seated in the sitting room.
Anasema alipofungua namna hii anakutana wadudu.
Say, when he opened it up, he met insects.
Anakutana wadudu na vifunza funza.
He met bugs and worms, cockroaches.
Mende mende. Anasema mwanaume alishika tumbo akaanza, alitapika mpaka akazimia.
He said, when the man held the stomach, he vomited until he was unconscious.
Alipokuja kuamka ndo akasema mimi na wewe sasa hivi basi.
When he woke up and he said, it's on.
Anasema ndivyo alivyoniacha.
And he said, that's how he left me.
Sasa nimekaa kama miezi mitatu.
I stayed like 3 months.
Nikaanza kutafakari maisha yangu.
And I started thinking on my life.
Nikasema kwa nini mimi ananikuta haya?
And say, why is this happening to me?
Akasema nimezunguka kwenye maombezi sehemu nyingi, lakini sijapata msaada sawa sawa.
I went to various prayer sessions, but I didn't get help well.
Sasa nimekuona kwenye TV, nikasema nitamwona huyu mtumishi anisaidie.
Now I saw you on the television. I said, I'll see this servant to help me.
Kwa hiyo naomba msaada mtumishi, nafanya fanyaje hapa?
So I asked for help, man of God. What do I do here?
Nini tatizo? Ni mimi au wanaume ninaowapata?
What is the problem? Is it me or the men that I get?
Na Bwana akanifunulia saa hiyo hiyo.
And the Lord revealed to me right there.
Akanifunulia bibi yake namna ambavyo alikuwa anaabudu roho chafu.
He revealed to me her grandmother, how she was worshiping dirty spirits.
Madhabahu ya bibi ilikuwa kwenye miti mikubwa, lakini kule kwenye miti ndiko alikokuwa anagombana pia na mme wake.
The altars were in great trees. But in the trees, that's when she was fighting with the husband.
Bibi alikuwa na roho chafu tangu ujana wake.
The grandmother had unclean spirits since the young age.
Nikamwambia Mungu, unaonyesha hichi sisi na huyu wanahusiana vipi?
And I said, Lord, you're showing me how is it concerned with her.
Akaniambia amerithi na yeye.
He said she has inherited it.
Madhabahu inamshikilia.
The altar is holding her on.
Nikatamani Mungu aniambie huku anaongea na huyu anaongea, mimi niko kimya.
I wish God told me. She's speaking and I was quiet.
Naona kama namtazama lakini mimi sipo.
So like was looking at me, but I was not there.
Natafuta revelation ya Bwana.
I was looking for the revelation of God.
Bwana akanipa jina la yule bibi.
And the Lord gave me the name of the grandmother.
Saa ile ile nikamuuliza, fulani ni nani kwenu?
That time, I asked her, who is a certain person in your home?
Akanambia ndio mimi hapa.
And she said, it is me.
Yaani yeye mwenyewe dada yule.
It was her.
Akasema ndio mimi hapa.
She said, it is me.
Wewe ndio fulani?
Are you her?
Nikamwambia jina hilo ulilipata wapi?
I said, where did you get the name?
Akasema niliambiwa la bibi wa mama yangu.
Say, I was told it was my grandmother's name.
Bibi wa nani? Wa mama yangu.
It was my mother's grandmother.
Aliposema bibi wa mama yangu, akabadilika hapo hapo, akaanguka chini, akaanza kutembea kama bibi.
And said, my great-grandmother. And she changed there and started walking like a grandmother.
Ukigundua siri zao ghafla, huwa wana react saa hiyo hiyo.
When you recognize the secret suddenly, they react at the same time.
Kwa hiyo akaanza kutembea kama bibi, manifest kama bibi.
She started walking as an old woman, and I started praying for her.
Nikaanza kumwombea. Nikaanza kuvunja madhabahu zilizomfuatilia.
I started breaking the altars that were following her.
Ilichukua kama dakika 10 hivi.
I took like 10 minutes, and she was completely delivered.
Baadaye akafunguliwa kabisa. Alipotoka pale akawa anajishangaa yeye ni nani.
When she came out of there, she was amazed who she was.
Na haelewi eti amefikaje mpaka pale. Wakati alikuwa ananiambia wewe mtumishi wa Mungu naomba unisaidie, lakini hajielewi kafikafikaje pale. Na baada ya hapo sasa akawa yuko huru kabisa.
And she was free from him completely.
Hivi ninavyoongea ameshaolewa na ana mtoto mmoja.
As I speak right now, she is married, and she has one child.
Na nilimuuliza vipi mahusiano ndani?
I asked her, how is the relationship with him?
Anasema mtumishi wa Mungu, yani nadhani hii raha ninayoipata sijawahi kuipata.
Say, man of God, I think the joy that I'm getting, I've never got it before.
Ana miaka 41 sasa hivi.
She has 41 years right now.
Fikiria huko alikotoka, huko anaachika achika huko.
Just think where she came from. She was divorced from them.
Wakati mwingine sio vitu unavyovifanya vinavyoumiza moyo wako vile vibaya na vinavyoumiza wengine ni kwa utashi wako.
At times it is not the things that you do that hurt your heart. It is the evil ones that hurt others.
Hapana, sio kwa akili zako.
It is by your knowledge. No. It is not by your own mind.
Kuna nguvu nyingine imekushikilia ambayo inakulazimisha kufanya vitu ambavyo visivyofaa.
There is another power holding you that forces you to do things that not to do.
Kuna watu wengine kila baada ya miezi kadhaa au kila baada ya mwaka au miaka kadhaa lazima uwazike kwenye familia zao.
There are other people, after certain months, after a year or certain years, they must bury in their families.
Lazima.
They must bury.
Kama sio mtoto, mtu mzima au kijana.
If not a child, an elder person or a youth.
Hiyo miezi ikifika tu,
When those months arrive,
wengine wanajua mpaka wanaulizana nani atakayefuata hapa sasa.
others ask themselves, who is next right now?
Sio hali ya kawaida.
It is not a normal situation.
Ziko madhabahu nyuma zinazoshikilia hatima za watu, na hizo madhabahu ndizo zinazowatesa wahusika.
There are altars backwards that are holding people's destiny. And those altars are the ones that make people suffer
Kwa makusudi mazima, Mungu alipokuwa anawatoa wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani kwenye nchi ya ugeni, akawaambia mkiingia katika nchi hiyo zivunjeni madhabahu zao zote,
by certain purpose. When God removed the children of Israel from Egypt to go to Canaan, to the visitors' land, and he told them, say, when you get to this land, break all their altars.
msiziachilie.
Do not leave them.
Nafahamu maagano ya madhabahu za Wahiti, madhabahu za Waperizi, madhabahu za Wayebusi, madhabahu za Mkanaani, nazifahamu, zivunjeni zote.
Covenant of the altars of the Hittites, the Perizzite, I know them all. Just break them all.
Angalia Kumbukumbu la Torati
Look at Deuteronomy chapter 12.
sura ya 12. Kumbukumbu 12
Deuteronomy chapter 12,
mstari tuanzie wa kwanza.
from verse 1.
Anasema hivi: hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wako, Bwana Mungu wa baba zako, uimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi.
It reads,
Vunjeni kabisa, angalia mstari wa pili. Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao, mataifa mtakayoyamiliki, juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi, nanyi zivunjeni madhabahu zao. Hebu sema, nanyi zivunjeni madhabahu zao.
And you shall break their altars.
Sema kwa sauti yako. Sijasikia tena. Ehe. Anasema nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu zao za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo. Bwana asifiwe sana.
Praise be to the Lord.
Kwa nini Mungu anawaambia nao wazivunje hizo madhabahu?
Why is God telling them to break the altars?
Madhabahu zilikuwa zinakamata hatima ya mtu.
The altars were grabbing people's destinies.
Ukijiungamanisha na madhabahu ambazo ni mbaya, iwe unajua au hujui, maisha yako umeyaweka rehani,
When you connect to the bad altars, whether you know it or not, you have put your life in danger.
maisha yako umeyahatarisha.
You have endangered your life.
Usitegemee kupata uzazi kirahisi, usitegemee kupata utajiri kirahisi, usitegemee kuishi maisha matakatifu na ya kumpendeza Bwana kirahisi.
Do not expect to get offspring easily. Do not expect to get richness easily. Do not expect to live a holy life and the one that pleases God simply.
Kila wakati utakuwa ni mtu wa kuanguka anguka.
At every time, you'll be a person of falling down.
Hata kama unafanya huduma, usitegemee kuona huduma itapaa kirahisi.
Even if you're in ministry, do not expect to see the ministry go up simply.
Hivi ni vitu watu wa Mungu lazima muwe navyo makini.
These are things, people of God, you must be careful with them.
Misingi yetu ya udhehebu na udini ni mizuri, inatusaidia kumsogelea Mungu, inatupa mwanga wa kiungu.
Our foundation of denomination religions are good. They help us to go close to God. They give us the light of God, of telling us not to do this and that.
Hii ya kuambiwa usifanye hiki, hiki hatufanyi kwetu, hatufanyi hiki ni sawa, lakini tuwe makini na mengine tunayoambiwa,
It's right. But we must be careful with others that were told,
ya tunayozuiwa.
that were obstructed.
Kumbukeni, waathirika wakubwa ni sisi washirika wenyewe.
Remember the ones that are affected greatly. It is us, the ones who in the
Unakatazwa nini? Unaambiwa nini ufanye au usifanye kwa habari ya kumwabudu Mungu na kumtii Mungu?
Are you told not to do or not? About worshiping God and obeying God, you must be careful.
Hapo uwe makini. Badala ya kusikiza propaganda za kibinadamu, nenda katika neno, chimba neno, uwe kama watu wa Beroya ambao walikuwa na tabia ya kuchunguza maandiko.
Instead of listening to propaganda, go in the Word. Go deep in the Word. Be as people of Beroea that of searching the Word.
Angalia Mungu alikuwa anawaambia nini watu, vitu gani ambavyo Mungu alikuwa anawaambia hiki fanyeni, hiki msifanye, bomoeni, bomoeni hivi.
Look at what God was telling the people. What things was God telling the people? Break this and not.
Vitu gani hivyo?
What things were those?
Hivyo nadhani kama niko huko na mimi hapa, mimi mwenyewe nimeabudu miungu.
You think if you've met
Mimi mwenyewe nina madhabahu za mizimu.
I have the altars of ancestors,
Alafu wewe zimekushika zinakumaliza.
and they've held you and they're finishing you up.
Unafikiri ukiniambia habari za kuvunja madhabahu za mizimu nitakuelewa?
Think if you tell me about breaking the altars, I'll understand.
Siwezi kukuelewa.
I can't understand.
Siwezi.
I won't understand.
Nitakwambia kitu ambacho mimi wakati mwingine kinanifavor,
I'll tell you something that favors me, even if it finishes you up.
hata kama kinakumaliza wewe. Na hiyo ndio shida ambayo tuko nao leo katika majengo mengi ya ibada.
That is the problem that we have in religious places.
Na sisi hatuelewi.
And we don't understand.
Tunateseka, tunaangamia, tunakataa ile kweli ya Mungu ya kutufungua, tumebaki tunashika na propaganda za viongozi kama sisi kina Suguye.
We are made to suffer. We are destroyed. We refuse the truth of God of delivering us. And we are held by the propagandas of leaders like us.
Madhabahu ni mahali pa kukutania mwanadamu na Mungu.
The altar is a place of meeting men and God.
Ni mahali pa kukutania mwanadamu na Mungu.
It is a meeting point between men and God.
Lakini madhabahu
But the altar,
ni mahali pa kujikana,
it is a place to deny yourself.
mahali pa kujitoa dhabihu.
A place to give yourself as an offering.
Bwana asifiwe sana.
Praise be to the Lord.
Tungesema the place of sacrifice. Amen. Hiyo ndiyo madhabahu.
That is the altar.
Mahali pa kujidhabihu, mahali pa kukutana wewe na Mungu.
A place to sacrifice yourself. A place to meet you and God.
Sasa ni Mungu yupi ambaye ali establish madhabahu kwenye ukoo wenu?
Now, which God that established the altar in your clan?
Yanayokukuta awe na uwakuta ni matokeo ya Mungu yupi aliyesemesha madhabahu kwenu?
What has happened to you, it is the outcome of which God that has called the altar in your place.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Angalia kitabu kile cha Mwanzo.
Look at Genesis.
Mwanzo 8 mstari wa 20.
Genesis chapter 8 and verse 20.
Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20.
Genesis chapter 8 and verse 20.
Biblia inasema
The Bible reads,
Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akaisikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu. Bwana asifiwe sana. Sitailaani nchi tena baada ya hayo.
I will not curse the land again after that.
Nuhu alikwenda kujenga madhabahu,
Noah went to build an altar.
alafu akaweka dhabihu juu ya madhabahu, akateketeza ile dhabihu.
And he put an offering on the altar. And he made it be consumed.
Kumbuka hapa ilikuwa ni baada ya gharika, watu wameshakufa.
Remember that this was after the flood. The people were already dead.
Alafu Mungu anasema sitaangamiza mwanadamu tena, sitalaani nchi tena.
And God says, I won't destroy men again. I won't curse the land again.
Lakini sababu ya kutoilaani nchi, anasema
But the purpose of not cursing the land is
harufu nzuri ya sadaka iliyotolewa juu ya madhabahu.
the good smell of the offering that was given on the altar.
Madhabahu ndio ilimfanya Mungu abadilishe mtazamo.
The altar is the one that made God to change his thoughts.
Madhabahu ndio ilimfanya Mungu aseme sitamlaani tena mwanadamu.
The altar made God to speak that he won't curse again man.
Ufunuo gani Nuhu aliupata mpaka akajenga madhabahu, akaweka na wanyama wa kuteketeza juu ya madhabahu?
What revelation did Noah get until he built an altar? He put sacrifice on the altar.
Ni ufunuo wa uzima, sio wa mauti.
It is revelation of life, not of death.
Unaweza ukawa unatembea kwenye ufunuo wa mauti bila kujua, kumbe ni madhabahu iliyokushika inakufanya ukiri mauti mauti.
You may be walking revelation of death without knowing, but it is the altar holding you. It makes you confess death.
Kila siku mimi ni jamani, mimi ni mgonjwa, huu ugonjwa utaniua.
Every day you're saying, I'm diseased. This disease will kill me.
Jamani, hivi huu ndio ugonjwa wangu mimi.
This is my disease.
Jamani, hali ni ngumu, maisha yamekuwa mabaya siku hizi, biashara haziendi.
The situation is bad. Life is bad nowadays. Business is not going on.
Wakaambia bwana, tunaomba tusaidie shilingi 10,000. Nina kitu, nimechalala, mifuko imetoboka yote.
Just help us 10,000. Do I have anything? I am very poor in the pockets.
Unadhani kwamba unakiri kitu kizuri.
And you think you're confessing a good thing.
Yesu akasema hesabu gharama kabla ya kujenga mnara.
Jesus said, count the cost before building a tower.
Hesabu gharama ya maneno yako unayoyatamka kabla ya kuingia katika hasara ya umaskini yako.
Build the cost of the words that you're speaking before getting in the loss of your What words do you speak from time to time?
Maneno gani unayatamka mara kwa mara? Unawapendeza wanadamu kwa maneno yako, lakini malaika na Mungu wake na Mungu wao wanasema kakiri mwenyewe udhaifu, kakiri mwenyewe umaskini, kakiri mwenyewe magonjwa, na avune sawa sawa na kukiri kwake.
You please men by your words, but the angel and the God, it says, he has confessed weakness. He has confessed poverty. He has confessed diseases. And he shall harvest according to his confession.
Mithali anasema tumbo la mtu,
The word says one stomach.
Mithali, kitabu cha Mithali anasema tumbo la mtu litajazwa matunda ya midomo yake,
The book of Proverbs, it says one's womb shall be filled with the fruits of his lips.
litashiba mazao ya matunda yake.
It shall be filled with the fruits of his lips.
Anasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake.
It says death and life are in the power of the tongue, and those that love it shall eat of its fruits.
Mauti na uzima, manake baraka na laana vipo katika uwezo wa ulimi.
Death and life. It means blessing and curse. They are in the power of the tongue.
Baraka ni uzima, laana ni mauti.
Blessing is life. Curse is death.
Unakiri nini?
What do you confess?
Naumwa mie, nakufa mie, hali ni ngumu.
Said, I'm dying.
Yaani mimi kwa kweli unajua hata hii mimba niliyoshika hii ni kweli nimeombewa, lakini unafikiri itadumu?
Situation is bad. Even the pregnancy I have is true, I'm prayed for. But do you think it will last?
Madhabahu zinasema ndiyo, haitadumu, maana sisi ndio tulioishikilia.
The altar says, yes, it won't last. Because we are the ones holding it.
Ikifika tu miezi kadhaa,
When certain months come, it comes.
mimba zangu zikifika tu miezi 5 zinaharibika, wanakufa watoto.
When my pregnancy reaches a certain month, I have miscarriages and the children die.
Kwa hiyo hata hii, huu ni mwezi wa 4, sijui kama nitavuka.
This is the fourth month. I don't know if I'll cross.
Na hii itakuwa ni hivyo hivyo tu.
It will just be the same.
Utaua kweli mtoto.
You will really kill the child.
Nimefungua biashara, sijui kama itaenda, sijui kama itaenda.
I've opened up a business. I don't know if it will go on well.
Hii biashara hii, ngoja nione kama itamaliza mwaka.
This business. Let me see if it will conclude a year.
Haitamaliza.
It won't conclude.
Sasa hizi madhabahu za maneno hizi
These altars of the words,
huenda ikawa zimetoka huko zilikotoka.
it may be that they come from where they come from.
Kwa sababu lazima uelewe uchawi
You must know that witchcraft,
uko aina kama tatu au mbili.
there are three or two types of them.
Kuna uchawi wa vitendo,
There is witchcraft of action.
na kuna uchawi wa maneno.
And there's witchcraft of words.
Uchawi wa vitendo,
The witchcraft in action,
mtu anaweza akachukua vifaa mbalimbali, vinahusisha vifaa.
one can take various utensils. It concerns utensils.
Wanaweza wakachukua mkia wa mnyama fulani, wakachukua ngozi ya fisi,
They can take a tail of a certain animal, the skin of a cheetah.
wanaweza wakachukua vibuyu, wakaweka mambo kadhaa ndani humo, wakachukua vitovu vya watu, nywele, shanga,
They can take parts and put certain things within. They can take people's belly buttons and beads,
wakatengeneza majini, wakatengeneza uchawi na wakamdhuru mtu.
and they make demons, they make witchcraft, and they harm someone.
Huu ni uchawi wa vitendo.
That is witchcraft in action.
Unaweza akachukua damu ya mtu kimazingira ukiwa umepumzika,
They can take someone's blood while you are arrested
wakafanya vitu vya ajabu kwako.
and do strange things to you.
Lakini kuna uchawi wa maneno.
But there's witchcraft of words.
Mtu anakutamkia maneno mabaya, anakuja kwako na kutazama na uchawi, anasema na kesho uamki,
One can speak words, evil ones. He comes to you and says, and you won't wake up tomorrow.
kesho uamki.
You won't wake up tomorrow.
Sasa inategemea uliyesikia.
It depends on you that heard.
Huyu ni mchawi, amekwambia kesho uamki, na mnajua huyu ni mchawi.
The one witch has told you that you won't wake up tomorrow. And you know he's a witch.
Sasa wewe uliyesikia una nguvu gani ya kuresist yale maneno?
The one that heard, what power do you have of resisting the words?
Unasema kesho uamki.
You say, tomorrow you won't wake up.
Ameniambia kesho siamki.
He told me I won't wake up tomorrow.
Ikifika tu saa 11 alfajiri kumepambazuka, unajua na uko mzima, unaanza mwenyewe na kioo, hivi ni kweli nimepona?
When it arrives at 5 in the morning, it's early in the morning. You see yourself up there. And you say, am I really healed?
Mbona kama panavuta?
How come it's pulling?
Unaenda mwenyewe tu.
You go yourself
Mwenyewe tu, kwa sababu umetendea kazi ule uchawi wa maneno ulioambiwa.
because you have worked on the witchcraft words that you have told.
Unazaa mtoto, anakuja babu wa bibi anasema, naona umetuletea shangingi ndani.
You give birth to a child, comes to you the say you've brought a prostitute within.
Tegemea huyo mtoto atakuwa shangingi.
Expect that child to be a prostitute.
Unashangaa baada tu ya kimezaliwa kinaanza kukaa chini, kakipigwa mziki wa ndombolo, unaona kiuno kinapepea kama vile bendera.
You see when it's seated, when music is put down,
Ujue tayari maneno yameanza kufanya kazi.
know that the words have started working.
Amezaliwa mtoto akiwa sema,
A child is born.
huyu babu kabisa huyu, umetuletea jambazi ndani, lina kifua.
See, this is the father, completely a robber. He has a chest.
Jangili hili. Unaona kama vile maneno yale ya kutukuza hivi,
You see as if those words glorify.
Ili bonge la jangili hili, jambazi hili.
See, this is a robber.
Akifikisha miaka miwili tu anavizia mama ametoka nje, mboga iko jikoni, anakuwa anabetua kifuniko, anachukua nyama, anajificha kwenye kona.
When he's 2 years, he looks for the mother out. The soup is in the pot, and he takes the meat, hides in the corner.
Na ukimfuma, wewe unafanya nini hapo? Nini? Umeiweka ni mdomoni?
So what did you put in the mouth?
Tema. Mama, kofi unampiga. Nini hiyo? Tema. Nyama. Nyama nini? Mama nisamee. Nisamee huko anatafuna.
Forgive me while he's still biting.
Ndio juu hapa kazi ipo.
No, there is work there.
Kwa sababu anayeomba msamaha huwa anaacha.
The one who asks for forgiveness leaves it.
Kwa hiyo kafumwa ile mama nisamee, mama nyama nisamee mama.
His meat. He says it's meat and he throws it.
Kashatema. Lakini nisamee.
He says, forgive me.
Yaani anaomba msamaha huko anakula.
He asks for forgiveness while he's chewing.
Yaani wewe ni mzinzi, unaomba msamaha kwa Bwana unatoka afu unafanya tena.
You ask for repentance and you do it again.
Ovyo. Takataka kabisa. Mungu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Nasema Mungu atusaidie.
May the Lord help us.
Unaomba msamaha unaacha.
You ask for forgiveness and you leave it.
Sio unaomba msamaha alafu unafanya.
Not you ask for forgiveness and you do it.
Wewe unamuonyesha nani kwamba wewe una msuli wa kiuno hapa? Mke wangu naomba unisamehe, unajua ilikuwa tu bahati mbaya jana nilipita pale, kwa hiyo nikakutana na yule mwanamke. Sasa kwa kweli alinishawishi yeye mwenyewe mume wangu, lakini wewe umezidi bwana, punguza, tutaleteana magonjwa ndani humu. Magonjwa mengi siku hizi. Hamna shida, ni nani tu jana ilikuwa tu bahati mbaya tu, bahati mbaya, nisamehe, nisamehe. Haya yameisha mume wangu, kesho tena. Unakuja saa 6 amefunga mipira ya kondomu yuko kwenye gari. Mume wangu hii ndio nini? Hata misahafu inasema samehe 7 mara 70. Misahafu. Haki ya nani? Kwa jina la Yesu leo Bwana akutoe kwenye mateso ya zinaa.
In the name of Jesus, today the Lord removing the suffering of adultery.
Nasema leo akutoe kwenye mateso ya zinaa kwa jina la Yesu Kristo.
He remove you from the suffering of adultery. In the name of Jesus Christ.
Sema amen.
Say amen.
Nuhu akatoa madhabahu, akajenga madhabahu.
Noah gave an altar. He built an altar.
Na alivyojenga madhabahu akatoa na sadaka ya kuteketezwa.
And he built an altar. He gave a sacrifice.
Harufu nzuri ikamfikia Bwana.
Good smell met the Lord.
Bwana akaifurahia ile harufu nzuri.
And the Lord was pleased with the smell.
Nimekuambia, lakini madhabahu ni mahali pa kujikana, mahali pa sadaka.
An altar is a place of denying yourself, a place of sacrifice.
Warumi 12:1.
Romans 11 and verse 1.
Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza.
Romans chapter 12, verse 1.
12 Warumi 1. Anasema hivi. Umefika hapo? Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma yake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Itoeni dhabihu,
Give your sacrifice.
itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai.
Give your bodies as a living sacrifice.
Nimekwambia dhabihu hutolewa kwenye madhabahu.
The sacrifice is given on the altar.
Kama mwili wako umetolewa kama dhabihu kwenye madhabahu za kishetani, tegemea mandoto mabaya utakuwa unayaota kila siku.
If your body is given as a sacrifice in the altars of the devil, accept nightmares that you have from every night.
Kama mwili wako ulitolewa kama dhabihu makaburini ukiwa mdogo na wazazi wako, tegemea kuona maisha yako yanakuwa hovyo hovyo.
If your bodies were given as a sacrifice at the graves while you're young with your parents, expect to see your life to be badly.
Lakini kama mwili wako umetolewa kama dhabihu iliyo hai kwenye madhabahu ya Bwana, wewe sio mtu wa kawaida.
But if your body is given as a living sacrifice on the altar of the Lord, you're not a normal person.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu ya maana. Haleluya. Haleluya. Sasa kuna connection kubwa kati ya madhabahu za mwilini na zile za rohoni.
There's a great connection between the altar of the body and the spiritual ones.
Of course yes, madhabahu ziko za aina mbili pia.
There are two types of altars.
Kuna ya rohoni ambayo ni moyo wako, alafu kuna ya mwilini.
There's the spiritual one that is your heart, and there's the one in the flesh.
Lakini hutangulia kwanza ile ya rohoni inayosikia imani, alafu ndio inatenda katika mwili.
But the one that comes first is the spiritual ones that have faith, and it works in the flesh.
Ukimuuliza Nuhu alijengaje madhabahu, alisikia kwanza rohoni, moyoni mwake kumjengea madhabahu Mungu ili aongee naye, alafu ndio akajenga katika mwili.
If you ask Noah how he built the altar, he felt in his heart first to build an altar for the God, for lots of So he speaks to him and comes from flesh.
Kwa hiyo hata wazee wetu kwenye koo zetu, madhabahu ambazo walijenga zilianzia kwenye mioyo yao kwanza, kwa maongozi ya mizimu, kwa maongozi ya mashetani,
So even our elders, in our clans, the altars that they built, they began in the heart, in the leading of the ancestors, by the leading of the demons.
ndio wakazijenga.
That's how they built it.
Na leo
And today,
zinatugharimu,
they cost us.
zinatugharimu
They cost us.
kwa sababu msingi wake ulianzia rohoni.
Because the foundation is in the spirit.
Ndio maana hapa nikisema leo tunavunja kwa maombi, tutapita kwenye kisima, na maanisha nini?
So I say, today we break in the prayers, pass in the pool. What do I mean?
Kwamba tunavunja rohoni na tunamalizia kwenye mwili.
That we break in the spirit and we conclude in the flesh.
Makofi yako yamejaa polio. Sasa niende kwa haraka haraka kabla ya kwenda kuvunja madhabahu ya mizimu ya ukoo.
Let me go quickly before going to break the altar of the ancestors of the clan.
Kuna njia za kuziendea hizo madhabahu.
There are ways to go towards the altar.
Njia ya kwanza,
The first way,
utii au utii unaoambatana na toba.
obedience. Obedience that goes with repentance.
Utii unaoambatana na toba.
Obedience that goes with repentance.
Usiende kuvamia madhabahu za mizimu za kichawi wakati moyo wako una makandokando, wakati moyo wako una matakataka.
Do not go on an altar of ancestors and witchcraft while your heart is dirty. While your heart is dirty.
Hiyo madhabahu itakukataa, itakupinga, itakushambulia wewe,
That altar will deny you. It will attack you. It will attack you.
kwa sababu hata madhabahu zile za kiungu
Even the godly altars,
utaratibu ni huo, lazima kwanza uende kwa utii unaoambatana na toba.
law is the same. You must go in obedience that goes with repentance.
Mwenye kiburi huwa atubu, mwenye kiburi huwa sio mtii.
The arrogant one does not repent. The arrogant one is not obedient.
Mungu anaweza tu akasikia maombi yetu leo
God can hear our prayers today
ya kuvunja madhabahu mbaya ikiwa tutaenda kwa toba mbele zake.
of breaking the evil altars if we go in repentance before Him.
Isaya 59
Isaiah 59, Verse 2.
mstari wa pili. Isaya 59
Isaiah 59,
mstari wa pili
verse 2.
anasema hivi.
It reads
Hapa tuanzie mstari wa kwanza.
from verse 1.
Tazama mkono wa Bwana haukupunguka. Tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata asiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone, hata hataki kusikia. Hebu sema, lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone, hata hataki kusikia.
But your iniquity has separated you, you from God, and your sin have hidden his face, not to see it and not to hear it.
Mungu anaweza asisikie leo maombi ikiwa tutakuwa na viburi vya kutokutubu.
God may not hear the prayers if we are arrogant of repentance.
Anataka utii unaoambatana na toba.
He wants you to obey that goes with repentance.
Maisha ya kujihesabia haki si mazuri.
The life of counting yourself righteous is not good.
Mimi ninafaa sana, sina uovu, ni mtakatifu, sina dhambi.
I am fit, I'm not sinful, I'm holy.
Hayo maisha Mungu hayapendi.
God doesn't like that life.
Tusifanye na yule Farisayo ambaye Yesu alimtolea mfano.
You should not be the Pharisee that Jesus gave an example.
Kulikuwa na mtoza ushuru mmoja na mfarisayo mmoja.
There was a tax collector and a Pharisee.
Wote wakaenda madhabahuni kuomba hekaluni.
They all went to the altar to pray.
Walipoomba, yule mtoza ushuru akasema, Bwana, anapiga kwenye kifua chake, mimi sistahili kusogea mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mtu nisiyefaa.
When they prayed, the tax collector, he said, Lord, hitting his chest, I'm not fit to go before you. I am sinful. I'm not fit.
Lakini yule Farisayo akasogea anasema, Bwana, nimekuja kwako,
But the Pharisee, he went before him and said, Lord, I've come to you.
najua unanisikia.
I know you hear me.
Mimi huwa nafunga mara mbili kwa juma
I fast 2 times per week
na natoa zaka kwa uaminifu.
and I give tithes faithfully.
Yesu akasema, hakika nawaambieni,
Jesus said, surely I tell you,
kati ya yule Farisayo na mtoza ushuru, aliyehesabiwa haki na kupata thawabu mbele za Mungu ni yule mtoza ushuru aliyekwenda kwa toba na unyenyekevu, sio yule Farisayo aliyejihesabia haki kwamba anafunga mara mbili kwa juma, anatoa zaka kwa uaminifu.
between the Pharisee and the tax collector, the one that is counted righteous and to get it before the Lord, it is the tax collector that went in repentance and humbleness, not the Pharisee that counted himself righteous, that he fasts twice a week, he gives tithes faithfully.
Nyumbani mwa Mungu tuna watu wa aina hiyo.
In the house of the Lord, we have those type of people.
Kuna wale wanaojihesabia haki kweli kweli, yaani akitokea anaona wenzake wote kama hawafai, yaani yeye ndio bora zaidi.
The people who count themselves righteous really. When they appear, he sees others as if they're not valuable. He is better than all.
Na akitokea mmoja mme wake ni mlevi, mnywaji wa pombe, yeye anamuona kama hajaolewa, kama yuko shimoni,
When one appears, the husband is drunk. He drinks alcohol. He sees him as he's not married and in a pit.
hata kama ni mpendwa mwenzake. Anasema linaishi na mlevi, ajui kwamba ndo anakosea zaidi.
He doesn't know that he's wrong mostly.
Hamna kitu yule,
There is nothing there.
hamna kitu, muni muni tu. Yaani kuna watu ambao wamekuwa wepesi kuhukumu wengine.
There are people that are simple to judge others.
Ndugu zangu, Yesu alisema msihukumu msije mkahukumiwa.
Jesus said, do not condemn that you're not condemned.
Anasema hukumu hiyo unampimia mwingine na wewe utapimiwa hiyo.
He says the measurement of judgment that you're given to one, you shall be measured the same.
Kazi ya kuhukumu si yetu, ni ya Mungu mwenyewe.
The work of condemning is not ours. It is of God himself.
Akikosea mwenzako mrudishe kwa Bwana kwa upendo.
When one is wrong, return him to the Lord in love.
Mrudishe kwa Bwana kwa upendo.
Return him to the Lord with love.
Huku ukiangalia nafsi yako isije ikanasa na wewe ukaangamia.
That his soul will not be grabbed and you're destroyed.
Kwa la kwanza hapa ni toba.
So the first thing is repentance.
Ili tuvunje madhabahu hizi kwa ufanisi, toba inaitakiwa.
So we break this altars well. Repentance is needed.
Hiyo ndio hatua ya kwanza. Hatua ya pili, amini unachokiomba.
This is the first step. The second step, believe in what you pray for.
Amini unachokiomba.
Have faith in what you're praying for.
Amini.
Have faith.
Na pia tumaini.
Hope.
Amen. Kitabu cha Efeso 3:20,
The book of Ephesians 3 and verse 20.
kwa Efeso 3:20
Ephesians 3 and verse 20.
maandiko yanasema hivi:
The word reads,
basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kuna mambo ambayo tunawaza Mungu atufanyie, lakini Mungu anaweza kuyafanya kuliko hayo tunayowaza.
There are things that we think that God should do for us. But God can do more than what we are thinking of.
Leo tunawaza kuvunja madhabahu za ukoo
Today we're thinking of breaking the altar of the clan
ambazo ni mbaya kwenye maisha yetu, lakini usishangae Mungu akifanya vitu vikubwa zaidi kuliko hivyo vya kuvunja madhabahu.
that are evil in our lives. Don't be amazed that God does more extra things than that of breaking the altar.
Kila mtu amekuja hapa ana maombi yake na ana mtazamo wake.
Everyone has come here. He has his prayers. And he has his own opinion.
Mungu, ukinifanyia hiki nitakupa hiki.
That God, if you do this for me, I'll give you this.
Mungu, lakini mimi nataka madhabahu ivunjike ili nipone huu ugonjwa, niwe tajiri, nipate watoto, niolewe au nioe au ni, yani kila mtu ana ya kwake.
God, I want the altar to be broken, that I'll be healed of this disease, that I be rich, I get children, I be married, or I marry. Everyone has his own.
Lakini Mungu anaweza kufanya makubwa zaidi kuliko hayo mnayowaza nyinyi.
But God can do great things than the ones that you are thinking of.
Tumwamini Mungu.
Let us believe in God.
Amen. Anasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Ukiwa na nguvu ndani yako, umeiunganisha na nguvu ya prophet.
When you have power in you, you are connected with the power of the prophet.
Maandiko yanasema wawili ni bora kuliko mmoja.
The word says two are better than one.
Lazima mlipuko wa miujiza utokee.
A blast of miracles must happen.
Lazima mlipuko wa baraka utokee.
A blast of blessings must happen.
Namba moja, nimesema toba au utii unaoambatana na toba.
Number one, repentance. Obedience that goes with repentance.
Lakini namba mbili, amini.
Number two, believe.
Namba tatu,
Number three,
samehe.
forgive.
Samehe.
Forgive.
Usitoke hapo ukasema aha, kumbe shida ilikuwa mama, kumbe shida ilikuwa ni babu.
Don't come out of here and say, okay, the problem was the mother. The problem was the grandfather.
Wameshaenda, hata kama bado wapo.
They're already gone, even if they're there.
Sisi hatuangalii wao wanadamu kama wabaya, tunaziangalia zile roho chafu.
We do not look at men as they're evil. We look at the unclean spirits.
Adui yetu ni yale mashetani.
Our enemy is the demons.
Adui yetu ni ile mizimu ile
Our enemy is those ancestors
ambayo imetufanya hivi tuwe hivi tulivyo.
that has made us to be as we are.
Hiyo mizimu, hayo mashetani ndiyo yanayopaswa kushughulikiwa.
Those ancestors or demons are the ones to be dealt with.
Usimwangalie mtu anaonekana kwa macho ya nyama.
Do not look at someone who is seen by the flesh eyes.
Anaonekana kwa nyama huyo, kwa macho ya nyama ni mtu wa kawaida kabisa.
The one that is seen by the flesh eyes is a normal person.
Ni mama yako, bibi yako, babu yako.
It's your mother, grandmother, grandfather.
Huna haja kugombana naye, huna haja kumshutumu.
You have no need to fight with them. You have no need to go against them.
Pambana zile roho chafu ziondoke.
Tackle the unclean spirits to leave.
Wapo au wamelala mauti, tunashughulika na roho chafu.
They are there or they are sleeping in death. We deal with the unclean spirit.
Tunashughulika na madhabahu ya mizimu ya ukoo, madhabahu za kichawi.
We deal with the altar of the ancestral spirit.
Hizo ndizo tunazo kwenda kubomoa.
The altars of witchcraft. They are the ones that we are going to destroy.
Kuna watu, amen, amen.
There are people.
Kuna watu leo kwenye familia zao
There are people today in the families.
ni vichaa.
They are mad.
Mtoto wa kwanza kichaa, mtoto wa pili kichaa, wa tatu kichaa, au wa kwanza zezeta, wa pili zezeta, wa tatu zezeta.
The first child is mad. The second child is mad. And the third one.
Haujui kwa nini.
You don't know why.
Ukifuatilia utaambiwa kwamba unajua hata baba yangu
When you follow, you see even the father,
kuna mdogo wake naye ni zezeta,
there's this young brother that was mad.
au kuna mwanae pia ni zezeta au ni kichaa.
Or there's a child that was mad.
Na babu yangu mdogo pia na yeye mwanae aliyemzaa ambaye ni baba yangu pia na yeye mmoja ni zezeta.
And my grandfather, the child that he gave birth, is also mad.
Niliuliza nikaambiwa hata babu yangu pia. Unaona sasa hii. Kwa hiyo kwenye ukoo wetu hii roho ya uenda wazimu hii au ya uzeta hii ipo sana.
So in our clan, the spirit of confusion and madness, it is there mostly.
Nani wa kuvunja hiyo mizimu ya ukoo?
Who is to break those ancestral spirits?
Nani wa kuvunja hiyo madhabahu chafu za ukoo?
Who is to break those altars, the unclean ones of the spirit? Of the clan?
Ni wewe ulioko mahali hapa sasa hizi.
It is you that is here today.
Babu alikufa na kisukari.
The grandfather died of diabetes.
baba akafa na kisukari.
The father died of diabetes.
Lakini iliambiwa hata babu wa baba yangu naye alikufa na kisukari.
But I was told also my great-grandfather died of diabetes.
Kwa hiyo hata mimi ninacho, kimenianza.
So even I have it. It has begun.
Lakini nilijiongeza nikampima mwanangu na yeye mwanangu anacho.
But I tested my child and he has it too.
Angalia hiyo roho hiyo.
Look at that spirit.
Elewa kuna madhabahu nyuma ambayo kuhani wake bado anaishi, ananuiza majina ya ukoo wenu, ananuiza jina la ukoo wako, kwamba ukoo huu tuna agano nao kwa gonjwa hili, tutawaua kwa gonjwa hili.
Understand there's an altar backward. That is priest. Is still living. Speaks the word of your clan. Speaks the name of your clan. This clan we have a covenant by this disease. To be killed by this disease.
Leo narudia tena, madhabahu yoyote iliyo mbele yako inayoleta mabaya kwako lazima ivunjike, lazima ivunjike.
Today, I repeat, any altar that is before you, that is bringing evil to you, it must be broken. It must be broken.
Samehe,
Forgive.
samehe ili nguvu iongezeke ndani yako.
Forgive so the power increases in you.
Samehe ili Bwana na wewe apate kukusamehe.
Forgive so the Lord can forgive you too.
Tunaposamehe Mungu anatusamehe.
When we forgive, God forgives us. When we forgive, we have courage of appearing before the enemy and to tackle the enemy.
Tunaposamehe tunakuwa na ujasiri wa kutokea mbele ya adui na kupambana na adui. Marko 11:25. Marko sura ya 11 mstari wa 25.
Mark chapter 11, verse 25.
Marko 11:25.
Mark 11 and verse 25.
Maandiko yanasema,
The word reads,
nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Lakini ninyi kama hamsamehi, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Samehe ili Mungu akusamehe.
forgive so God forgives you.
Na Mungu akusamehe, nasema na Mungu akikusamehe, unakuwa na nguvu ya kupambana na kila kibaya mbele yako.
When God forgives you, you have power of tackling with every evil before you.
Mwambie mwenzako msamehe aliyekukwaza.
Tell a fellow, forgive those who hurt you.
Mwambie msamehe aliyekuhuzunisha.
Forgive those who annoyed you.
Mwambie na wanyuma yako tena hivyo, mwambie msamehe aliyekukwaza, msamehe aliyekuhuzunisha.
Forgive the one that annoyed you. Forgive the one who hurt you.
4,
Number 4,
uwe mpole au mnyenyekevu.
become humbled.
Uwe mpole au mnyenyekevu.
Be polite or humbled.
Zaburi 25 mstari wa 9. Zaburi 25
Psalms 25,
mstari wa 9.
verse 9.
Wenye upole atawaongoza katika hukumu, wenye upole atawafundisha njia zake. Tunahitaji leo kuzihukumu madhabahu mbaya kwenye maisha yako, na maongozi hayo anayeyatoa ni Mungu mwenyewe.
You need to take the bad altars in your life. That leadership that gives it is the Lord himself.
Sema amen.
Say amen.
Lakini vaa upole ndani yako, vaa unyenyekevu ndani yako, meekness.
But wear politeness within you. Wear humbleness within you.
Hallelujah. Anasema wenye upole atawaongoza katika hukumu, wenye upole atawafundisha njia yake. Unapoiendea madhabahu
When you go to the altar
ya adui kuivunja,
of the enemy to break it,
unyenyekevu uwe ndani yako.
humbleness should be within you.
Maandiko yanasema Mungu wapinga wenye kiburi, bali huwapa wanyenyekevu neema.
The Lord goes against the arrogant ones, but he gives the humble ones grace.
Neema ni kibali au upendeleo wa Mungu kwa mtu asiyestahili.
Grace is favor to someone who is not fit from God.
Hiyo ndio tafsiri ya neema.
It is the translation of grace.
Amen. Tano na mwisho,
Number 5 and the last one.
fanya vita vya kiroho.
Do a spiritual warfare.
Fanya vita vya kiroho.
Have a spiritual warfare.
Fanya vita vya kiroho.
Make a spiritual warfare.
Waefeso pale sura ya 6
Ephesians chapter 6,
mstari wa 10 hadi wa 13.
from verse 10 to 13.
Nasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu Silaha za Mungu ni zipi zote?
What weapons of the Lord are they all?
Maombi, kufunga, kusoma neno, sadaka ni silaha za Mungu.
Prayers, fasting, reading the word, offering. They are the weapons of the Lord.
Vaeni silaha zote za Mungu muweze kuzipinga hila za shetani.
Put on the whole armor of the Lord, that you may stand against the wiles of the devil.
Alafu anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, ni juu ya wakuu wa giza hili, ni juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
For we wrestle not against flesh and blood, but against principalities and powers, against rulers of the darkness of this world, against spiritual wickedness in high places, in the spirit, in the high places.
Anasema nanyi simameni imara, mwisho kule, hali mkiwa mmejifunga dirii yake kiunoni.
Says you stand strong, where you are wearing is among the waist.
Uwe hai, uwe hai.
Be alive. Be alive.
Hapa ninazungumzia mapambano, vita.
I'm speaking of the war.
Tunashindana na madhabahu chafu ambayo haitaki kutuachilia kirahisi.
We wrestle with unclean altars that doesn't want to release us simply.
Tunashindana madhabahu chafu ambayo imetupatia majina mabaya kwenye maisha yetu,
We wrestle with unclean altar that gives us bad names in our lives.
majina ambayo kila itwapo leo
The names that each day,
yanapoitwa yanaongeza ubaya kwenye maisha yetu, yanaongeza ugumu kwenye maisha yetu, yanaongeza shida kwenye maisha yetu.
when they're called, they increase evil in our lives. They increase hardness in our lives. They increase problems in our lives.
Kuwa wa kwanza kutazama video zetu, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya WRMTV.